Tuliwaambia kalenda yetu ilikuwa inaanzia tarehe 14 mwezi wa pili na inafungwa tarehe 24 mwezi wa pili. Kwa hiyo tarehe 14 mwezi wa pili, siku hiyo tulianza kusambaza fomu nchi nzima katika mikoa yote na majimbo yote, na jana ilipofika saa 10 jioni tarehe 24 tulifunga mchakato huo, na kwa hiyo tulianza kupokea fomu, na mpaka ninapozungumza hivi sasa, ukiondoa matatizo mbalimbali yaliyopo katika nchi yetu, tumeshapokea fomu 179. Fomu za watu wanaotia nia kugombea nafasi mbalimbali 179. Nimesema matatizo mbalimbali kwa sababu kwanza, fomu zile zilizorejeshwa mikoani lazima zisafirishwe kwa njia ya mabasi kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nyingine zitafika leo, nyingine kesho. Lakini tulitumia njia nyingine nyepesi ya kielektroniki kusafirisha fomu hizo kuja Dar es Salaam. Bahati mbaya, kutokana na mgao wa umeme katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu, jana kulikuwa hakuna umeme. Kwa hiyo walishindwa kuziskana kuzituma. Nyingine zifikia saa 7 na nyingine zinaendelea kufika hivi sasa. Lakini tulichonacho mkononi sasa, na sisi hatutaki kufanya namba tu tumepigiwa si nimegombea, mpaka tuthibitishe. Kwa hiyo zilizothibitishwa ziko mikononi mwetu ni 179. Kwa hiyo kwa muhtasari, watu waliotia nia kwa mgao wa nafasi ni kama ifuatavyo. Katika ngazi ya chama chenyewe cha Mama Taifa tulikuwa tuna nafasi 70 zinazogombaniwa: UKC, umakamu mwenyekiti, wenyekiti, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu, ni nafasi 70. Mpaka sasa tunazo fomu 88 mkononi mwetu, ambazo kati ya hizo fomu 58 ni za wanaume na fomu 40 za wanawake. Ukichukua uwiano ni kwamba asilimia 40 ya wanachama waliotia nia kugombea nafasi za uongozi taifa kuanzia UKC mpaka ujumbe wa kamati kuu, asilimia 40 ni wanawake. Kwa ngome za chama, ngome ya vijana zinagombaniwa nafasi sita: wenyekiti, wa makamu mwenyekiti, wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa na wajumbe wa halmashauri kuu taifa, ni sita wanatakiwa. Kwa nafasi hizo tumepokea mpaka sasa mikononi mwetu fomu 29. Kati ya hizo fomu 23 ni za wanaume na fomu sita ni za wanawake. Ukichukua uwiano wa kijinsia ni kwamba asilimia 20 ya vijana wanawake wametia nia kugombea nafasi hizo za uongozi katika ngazi ya taifa. Kwa ngome ya wanawake nafasi zinayogombania pia pia ni sita. Mpaka sasa tunazo fomu 15 ambazo hizi zote ni za wanawake, kwa hiyo ni asilimia 100. Na kwa ngome ya wazee nafasi zinazogombaniwa ni sita. Mpaka hivi sasa tunazo fomu 30 za wazee. Kati ya hizo 26 ni za wanaume na 4 ni za wanawake. Kwa hiyo asilimia 13 ya wanawake wazee wametia nia kugombea hizo nafasi. Kwa ujumla wake, kama nilivyotangulia kusema, nafasi zinazogombaniwa ni 70. Mpaka sasa tunazo fomu 179, 113 zikiwa ni za wanaume na 66 zikiwa ni za wanawake. Kwa ujumla wake asilimia 36 ya wanawake wametia nia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika ngazi ya taifa. Sasa ukiangalia kwa ujumla, tulichojifunza sisi kama kamati ya uchaguzi ni kwamba bado kuna tatizo la wanawake kutia nia kugombea kushiriki katika vikao vya waamuzi. Kina mama wanalalamika hawashirikishwi, lakini tumeacha uwanja wazi, lakini bado wanaonekana wavutavuta miguu. Hata ukiangalia kwenye ngazi ya wanawake wenyewe, ngome ya wanawake ni 15 wamejitokeza, wanagombana wenyewe, lakini 15. Ukienda kwa wazee 30, yani wazee wana hamasa kubwa, vijana wana hamasa kubwa, kina mama hata wao wenyewe kwenye nafasi zao bado wanavutavuta miguu. Kwa hiyo la kwanza tumeliona hilo, na bahati nzuri sisi kama chama, nilivyosema juzi, tumepitisha sera ya uwiano wa kijinsia ili kuwasaidia kina mama, kuwabusi waweze kusonga mbele na kuingia kwenye mchakato huu. Na si sera tu, Tumechukua hatua tena mahususi. Wale wanaosoma protocol ya Maputo kuhusu wanawake zinasema vyama hizi na taasisi zake zichukue hatua madhubuti, affirmative action, kuwafanya kina mama washiriki. Kwa hiyo sisi pamoja na kupitisha sera tumechukua hatua kwamba panapogombania nafasi mbili, mmoja lazima awe mwanamke. Kwa hiyo hii imesaidia. Kwa ndio maana unaona katika ujumla wake ni 36, na baada ya uchaguzi itapanda kwenda 40 na kitu, kwa sababu hizo mbili lazima awe mmoja mwanamke, zitawafanya kina mama wengi waweze kuingia kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema kwamba sisi tumechukua hatua mapema ili kuhakikisha kwamba uwiano wa kijinsia unapewa nafasi ya kipekee. Kama nilivyotangulia kusema, ngome ya vijana, ngome ya wazee zina mchuano mkali sana. Nafasi ni sita, wamegombea 30. Kwa hiyo unaweza kuwa nafasi moja na watu wangapi? Na hata tunaposikia kwenye mitandao wanaopiga mapicha kurusha ni wanawake, ni vijana na wazee, kwa sababu kuna mchuano wa kutosha. Lakini tunachoweza kusema ni kwamba hakuna nafasi hata moja iliyotangazwa ambayo haina watiania. Kwa hiyo nafasi zote kuna watu wametiania kugombea. Ni jambo la faraja sana. Kwa sababu ungeitisha mkutano hapa, mkutano mkuu wa mamilioni ya fedha, alafu kuna nafasi hazina wagombea, lakini nafasi zote zina wagombea. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa na mchuano wa kutosha.